Tusitoe tu wa kweli. Bunge la Samuel Sitta hata mimi nilikuwa nakaa naliangalia. Bunge la Anna Makinda nilikuwa nakaa naliangalia. Lakini bunge hili mimi siliangalia. Ndio kweli, msema kweli mpenzi wa Mungu. Sasa unaangalia nini? Hamna mawazo, ni hali. Unajua tu watatoka hapa, wataishia hapa. Si ndio kweli jamani, watu wa Mungu? Watatoka hapa wataishia. Si unajua? Sasa utapata muda wako kuangalia kama unajua mwanzo ni hapa, wataishia hapa.
Nilikuwa namuona mahali fulani Anthony Lusekelo anasema mimi bunge silifuatilia, nitafuatilia nini? Nitafuatilia nini kwenye bunge? Wanafuatilia bunge la kina Samuel Sitta, bunge la kina Anna Makinda, bunge la kina Msekwa. Jambo lingine akasema kwamba sio tu mtu akishasema naichukia CCM mnamteka, mnaharibu nchi. Tumepush. Yaani watu waliomo makanisani hata kama amepotoka, ukimwona amefanikiwa, ujue ameshawahi kujua ukweli, ujue ameshawahi kujua haki. Yaani mtu aliyemo makanisani hata kama amepotoka, kikubwa tu ukijua amefanikiwa, ujue njia ya kweli anaijua ilipopita, ameamua kuchukua uongo kwa sababu ya masilahi fulani. Kwa hiyo hawa viumbe ukiwashtua kidogo tuna shoti ya umeme, utakuta asili inarudi, huruma inarudi. Na katika moja clip iliyowashtua ni ile niliyosema Mbarikiwa amlipukia Lema. Lema waache mababa askofu. Akasema hebu msikilizeni Lema hapa anaongea nini juu ya mababa askofu, alafu baada mkishamsikia, tumsikilize kwa uvumilivu sana. Mkishamsikiliza ni mlipukie. Tukia wachungaji, mashehe, wachungaji, mashehe. Baadaye sasa mwishoni kula kamalizia na mabinamu wako wapi? Baba wadogo wako wapi? Ndugu wako wapi? Kwanza nikawa nataka ujumbe wa Lema ule aliongea kwa hisia, nikataka usikilizwe, kwa sababu ujumbe sehemu kubwa wa Lema pale umejitosheleza. Yaani ile hisia, ule uchungu, yale maumivu aliyoyaongea pale. Kwa hiyo na mimi nikafanya sasa inabidi niangalie pamoja na yeye, tuangalie mambo anayosema Lema. Alafu huku moyoni ninawaandaa na kuambia anawachezea sana mababa askofu huyu, akimaliza hapa namlipua kwa watu. Anasikiliza, anajaribu kuangalia mbona yote anayosema Lema amenyoka. Huyu jamaa anaenda kumlipua, anaenda kulipua.
Sasa inawezekana leo kijana ameandika kwa mtandao tu sikubali CCM, unamteka, unasikia kapotea. How come? Sijajua nani anafahamu mambo kuteka watu. Wengine wanahusisha na vyombo vya dola. Na watu wanatekwa, wanapotea, inaleta taharuki katika nchi tena kubwa. Moja ya watu kupotea, mimi nasihi sana ufanyike uchunguzi wa kina ili jambo likomeshwe. Taharuki ni kubwa sana, kubwa kabisa kabisa. Hata ambao hawajatekwa wanahisi kama wametekwa tayari. Watu wanaamini wakati wanaweza kupoteza wakati wowote. Hata mimi naogopa. Hai, hai. Kumbe tu ukikoropoka watu wanaweza kukupoteza. How come? Nchi gani? Kubwa kabisa. Inawapa hofu watu kwenye nchi yao. Watu wanasikia kwa sehemu ya nchi yao. Kwa sababu ukifanya vile hata mawazo mazuri watu wataogopa kuyatoa. Je, nikisema nitatekwa? Nikisema nitapotezwa. Unaita taharuki. Je, kweli mtu ambaye amechana picha tu ya rais peke yake ndio mlengwa huyo? Na ameshtakiwa na amelipa faini. Picha ya rais sina iko kwenye magazeti, wanafungia magazeti kwenye nyama, kwenye chips. Ingie picha kwa gazeti, mtu amechukua gazeti ametupa kule picha ya rais. Natoa tu mfano mdogo tu. Na mifano watu wanaweza kutoa mifano ya kijinga, pengine Rwanda, sijui Uganda. Hii mfano ya kipumbavu. Kwa maana ya bomu la litakao lipuka kati ya Afrika Mashariki. Sio Kenya. Kenya inaweza kuwa na amani hata miaka 100 ijayo. Kwa taarifa yako. Sio Rwanda. Sio Uganda. Sio Rwanda. Sio Uganda. Binadamu hata uwape kitu gani, hata wajenge hospitali, mashule, ukiwanyima kuzungumza, hakuna mtu yote amewatendea haki raia wake kama Muammar Gaddafi. Aliwapa kila kitu wa Libya.
Lakini aliwanyima kusema. Wale wanakuwa mwanya sasa, ule ni ufa maadui za nchi yako wanaotumia. Kwa hiyo kama likomeshwaje, vyombo vya dola vifanye uchunguzi wa kina na busara kubwa itendeke, kwamba kama tuna mpango wa kuwatia hofu wa Tanzania wasiseme, hii njia sio, turudi, sisi ni nchi nzuri.
Nitawashukuru kwa makundi yenu, kwa namna huu mulivyonipigania, wanasheria wa kujitegemea, asanteni kwa namna mulivyojitolea kwa machungu yangu. Sauti ya Watanzania, asanteni kwa munaopaza sauti kwa machungu yangu. Club House, asanteni kwa munavyonipigania kwa machungu yangu. Diaspora, asanteni kwa namna zote munavyonitaja, hata mulio ndani ya Chama cha Mapinduzi, munaochukizwa na udhalimu unaofanyika, mulionyesha masikitiko na maumivu kwa madhila yangu, hata mulio ndani ya chama cha Chadema, hasa munaopigania watu kwa moyo wenu wa dhati. Asanteni Wanyakyusa wanasema ndaga, wahubiri wote munaopinga maonezi dhidi yangu, hongereni kwa kutimiza wajibu wa uchamungu. Asasi za kiraia na mashirika yote ambayo nimeshindwa kuyataja hapa, asante.